Mimi kwa majina naitwa Kidero Jasuba. Mimi kwanza na appreciate hii bunge venye viongozi sasa wanafanya kazi. Kitambo nilikuwa na viongozi wengine ukishikwa utakufia ndani na kuambia wacha kufia huko ndani, babaka kuja mtoe. Lakini kazi mnafanya ni mzuri. Hata sisi TikTok tutawasaidia kufanya hiyo kazi. Pale mnataka backup tutawasaidia. Sasa kitu pia iko sawa. Na mimi nataka kuingia kwa hii mada wanasema ati mambo ya Rigathi Gachagua akikuja huku kwa broad base itakuwaje? Mr. Speaker, naambianga watu kila siku, siasa ina wadui. Sisi kama wananchi ndo tumeweka siasa kwa roho. Wao wanasiasa wanajuananga wote. Wakati hata Rigathi Gachagua anasimamanga kwa gari akitusi William Samoei Ruto, Ruto anampigia simu anamuuliza, wewe mtu wa koti kubwa, na leo umenigonga sana. Lakini wewe uko tu hapa, uko na mentality nyingine ya ujinga tu, wataki nani Gachagua. Hata akipigwa tear gas Ruto anataka kuonyesha huyu jamaa ametosha majatosha. Unajua ile tear gas inapatia mtu mileage. Sasa ukipigwa tear gas na ukimbia hadi kwa nyumba, watajuaje umetosha kwa running mate? Sasa kama mtu kama Sifuna na Babu Owino na James Orengo, wale watu wakipigwa tear gas wanasema piga ingine. Mtu kama huyo utakosa kumpatia running mate. Sasa nataka nikuulize, babu yetu ule mwenye ako Siaya ule kumpiga tear gas ametoka mbio hadi Siaya. Ndio kwa sababu nawaambia Wajaluo, mandugu zangu, tuangalie hii siasa venye naenda. William Samoei Ruto already asharibu chama cha ODM in Luo Nyanza. Ukiangalia sasa hii list imetoka, unapata watu kama tatu wenye wamesimama Luo Nyanza. Sasa nataka nikuulize, hao watu wakichukua hizo viti zote, Wajaluo sisi tunabaki na viti gani? Mimi nataka niambiwe kina Gladys Wanga, kama mlichukua pesa ya William Samoei Ruto, mrudishe pesa ya William Samoei Ruto, tubaki na chama ya ODM in Luo Nyanza. Na mimi najua hakuna saa hii ukitaka Oburu ashasema amekubali kukufa, pesa arudishi, chama wache iende. Amesema at least nimeona Gladys Wanga ameingiza baridi, amesema anaweza rudisha, lakini Gladys Wanga Oburu amesema yeye arudishi pesa, yeye amezeeka, hakuna kitu anataka kwa hii dunia. Tafadhali waachie kijana yake pesa, yeye akufe, lakini pesa amekubali kukufa. Lakini Gladys jana niliona hata akitoa machozi amekubali kurudisha pesa. Gladys Wanga ni gavana wangu, rudisha pesa. Na niliwaambia hii nini yetu, hii group yetu ya Linda Mwananchi, hii ndio watu watakuja hapa kusangwenye. Na mimi nataka niambie Sifuna na Babu Owino na Orengo, watu wakikuja wakue huko nyuma nyuma, mtu asikuja kutupanga hapa. Hata ukuwepa mtu wa Jakarta unataka unipange, nitakupiga ngumi ya meno. Kwa sababu mlikuwa mnatuambia sisi hatuna agenda, hatuna mango ya kwenda mkutano. Sasa hii ndio mnaona Linda Mwananchi iko sawa. Na mimi nataka nikuambie, hao watu wa Linda Matumbo watarudi hapa tu kwa kina Sifuna hapa. Kwa sababu wale watu sasa wamefinywa. Hata Mwenje leo amenipigia simu, ameniambia Ruto hakuna pale anaenda. Yeye anarudi kwa DCP. Hata alikuwa amenyimwa pale pesa kumaliza barabara. Sasa ameamua kutafuta pesa mwenyewe atamaliza barabara. Amenyimwa pesa. Bwana huko two term hakuna bahati. Wewe kama umekaa hapa, hata Jalango mwenye mnasikia two term, atarudi one term. Kwa sababu basi po chunga, hata yeye anaenda nyumbani. Na kuambia raundi hatuchezi na watu. Kama unajua una support William Samoei, viboko ukienda kukaa Siaya, viboko ukienda kukaa Murang'a, viboko ukienda kukaa Mombasa. Hakuna kubembelezana. Hata hapa Jacaranda wenye unatuambia tuongee tu mambo ya one term. Kuja uza agenda yako tulipe nyumba. Sisi tujazoea handout. Sisi wananchi ndio wanatupenda. Hata hizo pesa tunaendanga nayo kwa marali. Wananchi wenye wanaona tunapiga siasa ya maana ndio wanatusupport, sio wanasiasa. Ama Songa nimedanganya? Sisi tunapenda na wananchi wenye wako huko nje. Sasa ukifikiria hadi saa hii wewe unafikiria umekuja kuuzia hapa watu oga hadi saa hii, wacha niwaambie, tutamu walishapanga watu wakapangika. Wewe ulikuwa unakula pesa peke yako, upange watu wa Jacaranda. Sasa saa hii watu wote wamerudi two term, utafanya aje? Ng'ou, nyumba itafungwa hadi utarudi. Na saa hii kama unajua ulikula pesa William Samoei utapigwa risasi. Hakuna kubembeleza. William Samoei hawezi kula yake bure. Utauliwa. My friend, hakuna kubembeleza. Na Ruto, mtu yoyote alikula pesa yako, hayako pamba kwa nini kwa mdomo. Hakuna kubembelezana. Asante.